Kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la papo kwa papo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna asiyejua kwamba ni agizo la serikali kuwatengea maeneo rafiki wa machinga nchi nzima. Na kwenye kata yangu kuna wajasiriamali wa machinga wanaofanya biashara kwenye soko la Iboya. Na wananchi wale baada ya kusikia tangazo hili la nchi nzima, sasa hivi wanafanya biashara kwa wasiwasi, hawajui watapelekwa wapi. Na kamati ya fedha ilivyokuja juzi ikaliangalia lile eneo la stendi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuwaondoa wasiwasi wananchi wale na wa machinga wale wajue ni wapi watakakokwenda, nini mpango wa halmashauri yako kuhakikisha eneo lile linaandaliwa ipasavyo kwa ajili ya kuwapokea wale wa machinga?
Wafanyabiashara wetu wadogo wadogo kwenye eneo la Iboya nalifahamu, na ni kweli kabisa wanafanya biashara pembezoni mwa barabara kuu, na agizo la serikali, sisi kama halmashauri tuweze kutenga maeneo ambayo tuwaelekeze wafanyabiashara hao wadogo wadogo waweze kwenda hapo. Wafanyabiashara wa eneo la Iboya kutoka lile eneo mpaka kufika eneo la transformer, tulifikiri kwamba tuwatengee kwenye eneo la soko la Majengo pale stendi. Kama unavyokiri kwamba kamati ya fedha imekuja pale kwa ajili kuja kushuhudia nini ambacho tukifanye kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu waende pale. Kwa zoezi tulionalo mpaka sasa hivi kwenda kupaboresha pale stendi, ili mwisho wa siku wafanyabiashara wetu twende tukawaambie waweze kwenda kwenye lile eneo, na eneo lile ni zuri sana, watakwenda kufanya biashara zao kwa uhuru zaidi. Kama mkurugenzi utakuwa na nyongeza, karibu.
Maelezo uliyoyatoa ni sahihi na ndio ilikuwa msimamo na maelekezo ya kamati ya fedha. Nasubiri tu baraza hili liweze kubariki ili tuende katika utekelezaji. Naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu halijatofautiana sana na Mheshimiwa Mponzi. Mimi nijazie tu kwa sababu machinga wako aina mbili. Kuna machinga wanaoshughulika na vipuri vya magari na spana mkabala na kituo cha polisi kuja eneo la Kiprefti huko. Nilitaka kujua nao ni sehemu ya machinga ambao wanapelekwa kwenye soko hilo.
Lengo la serikali sio kumhamisha mtu kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu mbali zaidi ambayo ikapoteza ile ladha ya kufanya biashara yake. Kwa hiyo hatutaweza kuwatoa pale tuwapeleke wapi? Majengo. Mazungumzo ambayo tutakwenda kufanya nao wafanyabiashara wetu wadogo ni kuhamisha pembezoni mwa barabara, lakini pia kwenye lile eneo la Custom mna maeneo mengine ambayo yana fursa ya kuwapeleka hawa wafanyabiashara wadogo wadogo kama eneo la Danida na maeneo mengine, lakini mwisho wa siku hatutaweza kuwapeleka hawa machinga wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye maeneo yaliyo mbali tukapoteza ile ladha ya biashara zao. Kwa kuwa lile eneo kuna maeneo hayo ambayo ni rafiki, bila shaka tutawashawishi wafanyabiashara wetu watakwenda maeneo jirani na biashara zao.
Shukuru kuweza kunipa nafasi nami niweze kuuliza swali la papo kwa papo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu limejikita kwa wajasiriamali wadogo wadogo kuhusiana na vitambulisho vya wamachinga. Nilikuwa nataka nipate ufafanuzi ukomo wa kuchukua au kuwapatia wamachinga kitambulisho kile cha mjasiriamali unaisha lini? Kwa nini nimeuliza hili Mheshimiwa Mwenyekiti? Kuna watu wametoa fedha na vile vitambulisho bado hawajapewa. Kwa huko mitaani kumekuwa na lugha za kulalamika kwamba wamebadilishiwa mfumo wa kwamba tunakwenda kuchukua kitambulisho hiki kutoka TRA, lakini toka tumelipa fedha mpaka sasa kitambulisho hatujakipata. Na wanapopita timu yako ya kwenda kukagua wafanyabiashara ambao hawana leseni na wale ambao hawana vitambulisho wamekumbana na adha hiyo. Utaratibu ukoje, Mheshimiwa Mwenyekiti? Asante.
Nipende kujibu swali la mjumbe kama ifuatavyo. Vitambulisho vya machinga kwa sasa hivi vinatolewa kwa mfumo wa kielektroniki na ambao unasimamiwa na TRA. Kwa hiyo anapolipia machinga, anapolipia au mjasiriamali anapolipia shilingi 20,000 na kupigwa picha na kuchukua taarifa zingine, taarifa zile zinatumwa kwenye mfumo, kitambulisho kinaandaliwa. Kwa hiyo anasubiri baada ya muda fulani.
Kwa kitambulisho kinapotoka ndio kitaonesha ukomo. Kwa kama wameshalipia, maelekezo ni kwamba waendelee kusubiri na waendelee kufanya biashara. Kitambulisho kitakapokuwa kimetoka kitaonesha kimetoka lini na ukomo wake unaishia lini.
Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani halmashauri yako ya mji wa Tunduma inazo zahanati nyingi, lakini kila kata, baadhi ya kata, kwa hususani Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kata yangu ya Mpemba tunazo zahanati mbili, ambayo moja ipo Katete, lakini hii nyingine iko Nandanga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, zahanati hizi siku ya Jumamosi na Jumapili hazitoi huduma. Sasa nilitaka kujua Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba ni nini mpango wa serikali ili kuhakikisha zahanati hizi zinafanya kazi masaa yote na kila siku. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Zahanati zetu kwa maana ya ofisi zinazotoa huduma kwa jamii, watumishi wapo kazini muda wote, iwe sikukuu, iwe Jumamosi, iwe Jumapili, wanapeana tu zamu za kuingia kazini. Kwa hiyo mwananchi anapokuwa anahitaji kupata huduma anapoenda kwenye zahanati, watumishi wale wapo, wanapaswa kufanya kazi. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote, Mheshimiwa Mwenyekiti, basi nitalifuatilia na kuona ni kwa nini watumishi hao siku za weekend hawaendi kazini na nitachukua hatua stahiki. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2020, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru Mungu tulipokea fedha za mradi wa kuja kutuchimbia maji katika mtaa wetu wa Niumba na Msambatu, na fedha hizo zilitoka serikali kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hakuna kilichokwenda kutekelezwa. Nilitaka kupata majibu kutoka kwenye meza yako Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini maji yatakwenda kuchimbwa mtaa wa Msambatu na Niumba wakati serikali kuu ilishatuletea fedha kwa ajili ya kuwachimbia wananchi visima? Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuhusu fedha ambazo zimeletwa na serikali kuu, swala hili linahitaji ufuatiliaji kuweza kujua, kwa sababu linahitaji mchakato, process ya kuweza kujua ni hatua gani. Kama ni fedha ya serikali kuu ina taratibu zake za kufuatilia kupata mkandarasi wa kuchimba kisima na huduma iweze kutolewa. Niombe tu swala hili nilifuatilie ili niweze kupata majibu ya kina, nijue ni nani ambaye amepata kazi hii au kama hajapata ni taratibu gani za kimanunuzi pengine zinaendelea kuweza kujua huyu mkandarasi ambaye atachimba visima katika eneo la Niumba pamoja na Msambatu, na nitatoa taarifa yako ofisini kwako kuhusu swala hili na Mheshimiwa Makamu atapata majibu kamili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya elimu ni elimu bila malipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, yaani pamoja kuwa na miundombinu ya shule kuwa safi, madarasa kuwepo, madawati kuwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya shule miundombinu yake imekuwa ni mibovu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mfano safi kabisa wa baadhi ya hizo shule ambazo zina miundombinu mibovu. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya kwanza ni shule ya Uhuru, shule ya msingi. Shule ya pili ni shule ya msingi Mkombozi, ndio mibovu kabisa kabisa kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Shule ya tatu, shule ya msingi Msongwa. Je, halmashauri yako imejipanga vipi kuhakikisha miundombinu ya shule inakuwa safi ili watoto wetu waweze kusoma vizuri? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwenyekiti, nipende kujibu swali la mjumbe kama ifuatavyo. Kwa kuhusu swala la kuimarisha sekta ya elimu kwa miundombinu, swala hili linashughulikiwa katika pande kubwa mbili au tatu. Upande wa kwanza ni halmashauri yenyewe kutenga bajeti kwa mapato ya ndani na kuhakikisha sekta ya elimu inahudumiwa ipasavyo kwa kuwezesha miundombinu yote, majengo ya madarasa, vyumba vya madarasa, nyumba za walimu, mabweni na madawati. Hiyo ni upande wa kwanza. Upande wa pili ni kutenga fedha kutegemea serikali kuu, ruzuku ya serikali kuu. Na eneo la tatu ni fedha ambazo zinaletwa kwa programu mbalimbali za serikali kama vile EP4R na programu ya Uviko ambayo tumepata sasa hivi bilioni 1.8. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muondoe shaka tu mjumbe aulize swali lake. Kwa programu ya Uviko sasa hivi tunaenda kumaliza kabisa upungufu wa vyumba vya madarasa na matatizo yote yaliyopo katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Tutatumia fedha za ndani ambazo tulikuwa tumeshazitenga, kazi inaendelea na mnaona shughuli zinazoendelea kwa mapato ya ndani. Lakini kwa fedha ambazo zimeshaingia mpaka sasa hivi, shughuli zinaendelea takriban bilioni 1,040,000 kwa ajili ya sekta ya elimu tu. Hivi tunavyoongea hapa sasa hivi, hata mhandisi mkuu wa idara ya ujenzi Yuko site kwenye kata zenu huko, anasimamia miundombinu hii ambayo mjumbe ameuliza sasa hivi. Kwa hiyo kufikia Disemba madarasa, upungufu wa madarasa uliokuwa upo utakuwa umekwisha, pamoja na miundombinu mingine kama nilivyoeleza katika ufafanuzi wangu hapo awali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kwa kuwa mji wako wa Tunduma una wafanyabiashara, wafanyabiashara hao tunapata wateja kutoka nje ya mji wa Tunduma. Wafanyabiashara hao wanakuwa na magari, lakini hawana stendi ya magari yao ya mahala pa kufikia, wanafikia kwenye nyumba ya mtu. Je, halmashauri yako imejipanga vipi sasa ili kuongeza mapato ndani ya mji wa Tunduma kupitia wateja wetu wanaokuja na magari ambao hawana stendi ya kufikia mpaka hivi sasa? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Stendi halmashauri ya Tunduma ipo, tunaijenga, iko eneo la Mpemba, mpaka sasa hivi kazi inaendelea. Lakini kama unazungumza magari makubwa, halmashauri yako tayari tuna mradi wa parking hapa karibu. Tuhubiri habari ya biashara yetu. Hatukienda hapo utakuta kuna nafasi kubwa tu zipo kwa ajili ya parking hiyo. Sasa sijajua utakuwa umelenga vipi, labda kwa sababu mwenzangu yuko hapa mbele, labda kama utakuwa umekuelewa, hebu.
Kwa kufafanua, halmashauri ya mji wa Tunduma ipo stendi inayoendelea sasa hivi hapo mjini pale ilipo mpaka sasa hivi, na eneo la parking kwa ajili ya malori, hivyo ni vyanzo vya mapato. Lakini mpango mkubwa uliopo katika halmashauri ya mji wa Tunduma ni stendi ambayo ni ya kimkakati inajengwa kata ya Mpemba na tayari kazi inaendelea. Hata hivi sasa inaonekana imesimama, lakini tumeomba fedha serikali kuu kwa awamu nyingine ya pili na mpaka iweze kuisha. Asante na kuwasilisha.
Kwanza kabisa napenda niwapongeze wewe pamoja na baraza lako lote na wataalamu wote wa halmashauri wa mji wa Tunduma wakiongozwa na mkurugenzi Magesa kwa kufanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato. Naona mmeona hata kwenye mitandao halmashauri ya mji wa Tunduma imekuwa ya tatu. Kwa hiyo tujipongeze jamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo kuu la serikali ni kuzifanya halmashauri kukusanya mapato ili zijitegemee. Sasa kama tutafanya vizuri, tunahitaji kuwa na manispaa, nadhani tutapita bila kupewa vipingamizi. Kwa hiyo tuongeze jitihada, tukusanye ili tufikie vile vigezo vya kuwa manispaa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.